Bwana ni mwema
Wakati wote.
wakati wote.
Bwana ni mwema.
Basi nipende kualika kabisa katika kipindi hiki kizuri ambacho tunaenda kuangalia masomo ambayo tumekuwa tukiendelea nayo na mfululizo wa masomo ambayo ni yanahusu hasa matukio ya siku za mwisho. Basi nipende kuwaalika wote, kama una nafasi, tuweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Basi tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii ambayo umeweza kutupatia, jina lako litukuzwe. Masaa haya tunapoenda kujifunza neno lako, tunakusii tusaidie tukaweze kuelewa matukio haya ya siku za mwisho ili tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Turehemu, tusamee pale tuliposhindwa kuzingatia, tusaidie ili wakati unaokuja tusikutwe hatujajiandaa. Tunakusii tusaidie sisi tulioko hapa pamoja na wasikilizaji ambao wanaendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, tunaweka mikononi mwako Bwana, endelea kuwasaidia, tusaidie sote tujiandae kabla hatujachelewa. Ndivyo tuombavyo tukiamini kuwa utakuwa pamoja nasi Baba yetu, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na kuamini, amen.
Amina.
Basi nipende kualika katika kipindi hiki kizuri ambacho tutaenda kuangalia mfululizo wa matukio ya siku za mwisho, na nipende tu kuambia kwamba tunaishi karibu kabisa na kufungwa kwa historia ya dunia hii, na leo tutaenda kuangalia mwendelezo wa mambo ambayo yanaenda kutokea, lakini kama tukikutwa hatujajiandaa, maana yake tutapata shida sana, na sio hivyo tu, maana yake tutakuwa tumekiuka sauti ya Mungu. Kumbuka Mungu alikwisha kutueleza kwamba kuna mambo yatatukia. Kwa mfano, niwakumbushe tu katika Biblia yako, wale wenye Biblia tunaweza tukachukua Biblia zetu ili tuweze kukumbuka kwamba tulishawahi kusoma kitabu cha Ufunuo, na ndiyo kitabu ambacho tutaenda nacho sana dakika hizi za mwisho. Kwa mfano, wale wenye Biblia, Ufunuo 13 tumekwisha kuelezea sana kuhusiana na habari ya wanyama wawili ambao tuliangalia. Mnyama wa kwanza ni utawala wa upapa, lakini mnyama wa pili ambaye anaanzia Ufunuo 13:11 ni utawala wa Marekani. Sasa hizi tawala mbili ndio zinaenda kufunga historia nini ya ulimwengu huu, na hakuna tawala nyingine ambayo itakayovuka hapo. Taifa la Marekani halikuwepo na limetabiriwa kwenye Biblia. Tuliangalia Ufunuo 17 tukaona kwamba taifa la Marekani ni taifa ambalo halikuwepo kimsingi, lakini lilikuja kuwapo, na tuliangalia kwenye tawala zile ambazo zilipita, lilikuja likakaa tu kwa muda mchache, na kweli litakaa kwa muda mchache afu litaurejeshea upapa mamlaka yake. Na wale ambao hawataki kuamini wataamini. Roho ya Nabii imekwisha kusema kwamba tusipoamini katika Biblia, basi tutajifunza katika historia ya mataifa. 13 Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 15. Kumbuka huu ni utawala wa Marekani ambaye anasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. 16 Naye wafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Sasa hapa tuliangalia kuna tatizo linakuja la kutokuuza na kununua. Ili tatizo kumbuka tumekwisha kulielezea. Ili tatizo Biblia imelisema tu kuna kutokuuza na kununua kwa makundi haya mawili. Hapo anaposema wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa. Haya ni makundi mawili tu, mpenzi mtazamaji, sio makundi sita, sio sita, sio manne wala mangapi, ni haya tu, kwa sababu walio huru au watumwa ni kundi moja. Maana hawa walio huru na watumwa ndio hawa wadogo kwa wakubwa, wanaweza wakawa wadogo au wakubwa, lakini wanaweza wakawa ni matajiri au maskini. Kwa hiyo ni makundi haya tu mawili, na haya makundi mawili yanayotafutwa, hakuna kundi la tatu ambalo litakuwepo hapa.
Na kundi hili ndio tunaona kwamba hata utawala wa Papa uliliangamiza. Kuna kundi la wanamatengenezo ambao wao walikaa katikati ya matajiri na maskini, walihubiria matajiri, walihubiria maskini. Maana yake kundi la matengenezo walikuwa ni katikati, at the middle wanaitwa. Sawa. Sasa hili kundi ndio linatafutwa kuondolewa. Mimi kuna vitu leo tu nisiende mbali sana, nataka tuviangalie kwa mambo yanayokuja, na nitakuwa na video hapa ambayo tutaiangalia na naomba tuisikilize kwa umakini sana hii video ambayo tutaenda kuiangalia ili tuweze kujua wapi tumefikia katika historia ya unabii. Hii video naomba tutaisikiliza kwa umakini sana, alafu nitakuonyesha yale yanayokuja mbele ya safari. Wewe unayetutazama endelea kuangalia kwenye skrini yako hapo, tunaenda kuangalia.
Okay. I told you now in 1992, Okay. they realized first for us. Okay. I told you now in 1992, Okay.
Sasa kuna hii video naomba tuisikilize, tuone, mniongezee sauti, mniongezee sauti ya TV. Njoo uchukue uongeze sauti. Chukua haraka haraka. Hii video tunaenda kuona kwamba kuna kitu kinakuja. Huyu anayeelezea hiki kitu ni Mkenya. Sasa nitakuja nikuonyeshe kuna kitu anaenda nilikwisha kutoa kwenye masomo yetu kuhusiana na habari ya Kenya. Kenya, kumbuka tunafahamu kwamba ardhi yao ukinunua umenunua. Tanzania tunajua kwamba kwa Tanzania ardhi ni ya serikali, ndio iko hivyo, lakini nataka nikwambie dunia yote ardhi inaenda kuwa ya serikali. Kwa hiyo maana yake, sauti hapo iko wapi? Sauti ya video tayari? Haya, ngoja tuone sasa. Huu utangulizi naomba nieleweke kwamba hata nchi ya Kenya wanaenda wote kulazimishwa hiki kitu, maana yake wanaenda kutolewa ardhi inakuwa ya serikali. Haya mambo tumeyasema muda, ila watu wanafikiri kwamba ni unabii. Hatufanyi unabii, hizi ni ajenda za Umoja wa Mataifa tokea enzi na enzi zilipoanzishwa. Sasa naomba tusikilize kidogo hapa, alafu nitakuwa naenda naelezea hiki kitu anachokizungumza.
Okay. I told you now in 1992, Okay. they realized first for us to control people, we first have to reduce their population.
Umeona hicho kitu? Anasema kwamba mipango yao kwamba ili waweze kuwatawala watu lazima kwanza wa control nini?
Idadi ya watu.
Idadi ya watu, population. Kuna ajenda ambao walikwisha kuizungumzia kuhusiana na kupunguza watu duniani. Sasa naomba tusikize vizuri. Mbajo, naomba uniongezee sauti tena kidogo. Ongeza kidogo ili tuweze kusikia hapa. Aha, sawa, nimeelewa. Mimi ndio nilipunguza huku.
Sauti hapo ndo.
Nilipunguza huku. Sawa, nimekuelewa. Haya, naomba tusikilize sasa.
Two, Okay. they realized first for us to control people.
Haya, tusikilize.
Okay. I told you now in 1992, Okay. they realized first for us to control people, we first have to reduce their population.
Ehe.
Because you cannot control 8 billion people under your rules. They decided and realized the first thing they have to combat population is to control the food.
Ehe.
Because you control the food, you control the masses.
Ehe. Umeona hiki kitu? Hii ajenda wamesema kwamba ili waweze kucontrol watu lazima wa control nini? Chakula. Ukicontrol chakula, yani ukikitawala chakula ukawa nacho, maana yake unaweza ukacontrol watu. Hii sentence iliwahi kusemwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Henry Kissinger. Ndio alisema hivyo. Na hii ndio ajenda ambazo walitumia kina Adolf Hitler walipokuwa hata wanatawala, wakasema ili umtawale mtu lazima umnyime uhuru kidogo, ndio utaweza kumtawala. Sasa tusikizane vizuri.
And that is why you will notice in this country that a majority of policies that have been happening for the last 10 years are policies that will ensure no one can be able to farm, and it will all lead to what we call complete takeover of food and agricultural practices from individuals to the globalist organizations.
Ehe, umeona hiki kitu?
Let me make it clear. Their main objective
Umeona? Wanaenda kucontrol masuala ya agriculture. Agriculture maana yake ni masuala yote ya kilimo. Wanaenda kuya control.
Maana yake wakicontrol chakula tayari watamcontrol mtu. Sasa tusikilize kinachoenda kuja mbele ya safari.
Is to control food and food production. So the best way to control food and food production is to ensure production of food is in their hands. But these people are so smart and they realize the only way to do it is not by force, but through policies.
Umeona hicho kitu? Sasa watakachokifanya hawawezi kutumia nguvu, force. Wanachoenda kufanya, wanaenda kuunda sera, policies ni sera. Sera kuhusiana na wakulima na wafugaji. Sasa twende tu taratibu, utaenda kuelewa kinachokuja mbele.
So what do we do? We have to create policies in all these different countries that will ensure we are the guys controlling food. And they started with food production.
Umeona?
Today, in this country, a majority of the food we eat are GMO food.
Ndio. Sasa naomba hapa twende. Ameelezea huyu Mkenya, anaelezea kwamba watakontroje chakula. Anasema kwamba cha kwanza walichokifanya, wameandaa kitu kinaitwa GMO. GMO ni vyakula vyote ambavyo wanaweza wakavicontrol. Kirefu cha GMO, Genetic Modified Organism. Maana yake wanaenda kucontrol namna ya chakula. Hiki chakula wanakicontrolje? Nyie mtakuwa mashahidi leo, mtakuja tutaangalia tu, tutaona kwamba vyakula tulivyokuwa tunalima zamani vijijini na leo kama vinafanana. Alafu tutakuja tuone nini tofauti yake.
These GMO seeds are controlled by the same globalists I'm talking about. The biggest companies in the world, Monsanto, Cargill, DuPont, they're the guys who own all these seeds. During Kiunjuri's time in Uhuru Kenyatta's government, they brought in policies that gave those companies power in this country. They brought in policies and they were able to patent their seeds in this country today.
Sasa hapa twende taratibu. Hivi hii mbegu seeds ni mbegu zile ambazo unaenda kununua madukani. Sasa wameandaa mbegu ambazo ukisikia GMO, yani ni mbegu ambayo ukiipanda hauji wewe tena kuipanda ile alafu ukaitumia. Sijui kama tunaelewana hapo. Yaani maana yake ukiipanda, ukihitaji kuipanda tena uende ukanunue kwao. Kwa sababu mbegu zetu za zamani ilikuwa ukipanda unaweza ukaenda kuweka jikoni ukafanya ukaja kupanda tena. Sasa mbegu wanazozitengeneza ukienda kuweka jikoni inaenda kufa huko huko, yani haitoi kabisa, haikai. Alafu ukienda kuipanda zingine, ukienda kuzipanda usipoweka madawa yao zinaenda kuozea shambani kule kule. Yaani maana yake kila kitu wana control ili wewe uende kutegemea kwao. Sasa hapa nitawaeleza kilicho nyuma ya pazia nini, na ndio nitakuja kuunganishia kwa nini sera ya kutokuuza na kununua na ilizungumziwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Haya naenda kuja.
In Kenya today, it is a crime to share organic seeds with my neighbor. If you're my neighbor and you need seeds to plant, it is a crime for me to give you my seeds, which are not patented. But who are the people who are owning these patented seeds? It's the globalists. So they can decide whether to sell it to you or not to sell it to you.
Umeona hiki kitu alichokizungumzia kwamba hawa wanaomiliki nani mbegu hizi ndo hao wanaotokea huko nje. Utagundua kwamba na mbegu hizi ni wao wanaozitengeneza. Maana yake sasa swali, watakuja muda ufikie, wataanza kuambia wanaweza kuuzia au wasikuuzie. Sasa hiki kitu kinakuja leo na mimi nimekisema tena hapa kabla hayajatokea, ni kwamba kinachokuja ni kwamba mbegu zote ambazo wao wamezitengeneza hautaruhusiwa kuuza mbegu zingine zozote, yaani huko hata madukani. Na mpaka sasa hivi kuna sehemu huruhusiwi kuuza zile mbegu za asili. Kwa sababu gani? Wanataka utumie mbegu zao alafu wazipoteze zote mbegu za asili, kwa hiyo zibaki tu zao ambazo wataweza sasa kucontrol. Ndio maana mashirika ya wakulima yataanzishwa na wakulima wote wataambiwa, simlisikia mbolea zilikuwa zinatolewa hadi bure. Wanatoa hivyo kwa nini? Wanaenda kuiharibu ardhi. Ardhi ikitumia tu ile mbolea, hauendi ukalima kwa mbolea ya kawaida ukavuna, ni mpaka uweke mbolea yao. Na sasa hivi watu wanaambiwa watupe hizo mbegu za asili. Kwa hiyo utakuja ugundue nini kinakuja.
And they'll decide to sell at their own price.
Ehe, na wanauza kwa gharama yao. Takuja nikuonyesha sasa bei ya nyanya shilingi ngapi. Uje usikie bei ya Kenya inapofikia kwa nyanya, alafu angalia ya Tanzania. Utagundua ni hata kale ka gramu 50 ni gharama kubwa mno.
Mbegu za nyanya. Maana yake nini sasa? Ngoja tumsikize kwanza hapa uone GMO seeds hapa wao wanauza shilingi ngapi?
Seeds are what you call terminator seeds. Once you plant them, you can never replant them.
Ehe. Umeona huwezi ukazipanda tena.
So you have to go back to the supplier and buy from him at his price.
Ehe. Umeona? Unaenda kununua tena kwake.
Today we are there. How did you reach there? Go and do your research.
Ehe, sikiliza. Ehe.
Check how much a kilo of GMO tomato seeds are. A kilo. The cheapest is 10 million shillings.
Umeona? Kilo ya mbegu za nyanya. Hebu angalia kwa Kenya hapo wanakwambia kilo moja, yani ile bei ya ndogo ni milioni 10. Sasa hebu thamanisha hiyo pesa ya Kenya na ya Tanzania ni shilingi ngapi? 50,000 tu ya Kenya ni kama 900,000 kwenda milioni ya Tanzania. Sasa hebu pigia kama wao kilo anakwambia ni milioni 10. Pigia hiyo, zidisha mara 18. Maana pesa ya Tanzania na Kenya inazidiana kwa 18 pointi kadhaa. Sasa izidishe mara 18. Umeona sasa issue itakayokuwa shida. Maana yake hakuna mtu atakaye lima nyanya kwanza ambaye sio tajiri. Lazima mlima nyanya tu awe tajiri. Kwa hiyo wengine wote mtakuwa mnaenda kununua kwao. Maana yake hutaweza control hiki kitu. Nakumbuka nyanya zipo za asili kabisa ambazo Mungu alizitengeneza. Hizo ndio wanaondoa kabisa zisiwepo. Sasa naomba tusikilizane wapendwa, yanayokuja haya tutakuja tukumbuke siku moja, sema aise, kweli kumbe haya yalitabiriwa na yalikuwepo. Ngoja kidogo, sauti imekuweje hapa?
So they are taking us to a direction that will ensure in the next 5-10 years, there is no farmer who can afford to do farming.
Ehe. Ehe. Umeona?
Look at the games that was played here with fake fertilizer.
Ngoja hapo kama mmemsikiza vizuri.
Can you direction that will ensure a kilo of GMO tomato seeds are a kilo.
Ehe. Ehe.
The cheapest is 10 million shillings. Go and Google.
Ehe.
Best quality is about 70 million shillings.
Umeona?
Google, the information is out there.
Best quality 70,000. Milioni 70. Yaani hiyo ni best. Na wanaleta cheapest na best. Sasa anakwambia kagugo bei ya nyanya uone watakachokwambia kilo. Hizo ninazokwambia unazouziwa Tanzania sijui 100,000. Mnaenda tu bei ya nyanya uulize 100,000 ni zile gramu 50, yani kale kapakti. Maana yake ukitaka kilo ulime eneo kubwa aisee ununue hicho kitu.
So they are taking us to a direction that will ensure in the next 5-10 years, there is no farmer who can afford to do farming.
Ehe. Umeona?
Look at the games that was played here with fake fertilizer.
Miaka 10 ijayo mtu hatalima.
Can you anticipate the food shortage that will be here by end of the year? Out of 100 farmers who've done farming this year, Oga, how many will be able to plant next year?
Ehe.
Look at the
Umeona? Hapo ametolea mfano, kuna watu walilima huko, nilikuwepo huko. Kweli watu wakasema, yani wamelima, mwisho wa siku alichokivuna hata unajiuliza tena nisilime mwakani. Umeona wanachokifanya? Maana yake wanaweza kucontrol hiki kitu. Kumbuka nimeshafundisha masuala ya cashless. Yaani sasa hivi tunatoka kwenye cash tunaingia cashless. Hamna kutumia pesa tena za nini? Za makaratasi hizi. Wanataka cashless. Maana yake uwe tunalipa kwa kutumia simu. Yaani usiende tena kushika pesa. Huu mfumo nimekwisha kuelezea masomo mengi sana kwamba lengo wa track waweze kuicontrol hela yako. Yaani wewe unakuwa na hela ila sio yako. Maana ukiwa na cash unasema na bilioni 1 zimo ndani nimeweka chini ya kitanda. Lakini kama ukiwa ziko online maana yake sio yako. Yaani muda wote wanaweza wakakufutia. Ndio maana ya kutoa kwenye cash kwenda kwenye cashless. Watu hilo hawajui mpango huo. Na ndio tutaenda kuangalia sasa kwa nini nabii alieleza sana kuhusiana na haya maisha kwamba yanayokuja lazima tujue kwamba tufate maelekezo ya Mungu. Maana yake hapa target kubwa hapa ni kucontrol dunia, lakini target kubwa ni kucontrol watu wa Mungu. Wakabinywe, wakafikia hatua mpaka wakubali wasalende kwenye government, kwenye serikali. Hiyo tutaenda kuiangalia, utaona mpango wao.
that are being put. The other day they proposed another bill to have a bill that anyone who is engaging in agricultural practices must have a certificate or a degree.
Ehe.
So what does that mean?
Umeona? Umeona hiki kitu anaenda policy nyingine. Yeyote atakayejihusisha na kilimo lazima akawe na cheti. Yaani maana yake hutajihusisha kilimo kama huna cheti ambacho kitakuwa kinakuongoza hapo.
You cannot do farming without a certificate.
Ehe. Umeona?
2 days ago, they introduced another law. It's called the Livestock Bill 2024, which was tabled by Kimani Ichung'wah on
Ehe. Wameintroduce livestock. Hii ufugaji naenda kuonyesha hata kuanzia Kenya. Ufugaji wote wanaenda kucontrol. Wewe na ng'ombe yako, kuna watu wanasemaga pia mimi nikiwa na ng'ombe yangu hapigwi dawa. Yaani ukimiliki tu mfugo yoyote lazima umdunge dawa. Tutaenda kuona Kenya imeshaanza na rais mpaka ametoa ya lazima, na tutaenda kuona waliopinga aliwaita wana mapepo. Tunaenda kuliangalia hilo. Na hawa watakao kuja wanaitwa wenye mapepo, wengi hawajua pendwa, ni Wasabato ndio wanalengwa hapa. Sio tu Wasabato jina, Wasabato waaminifu. Kwa sababu Wasabato jina watajiunga na mifumo hii. Kwa mfano mfumo wa General Conference umeshajiunga na serikali. Kwa hiyo utachukua kila kitu cha serikali. Wanaotafutwa ni waaminifu wachache watakaogoma mipango hii, ambao wataifichua mipango yao. Hao ndio wataonekana ni waasi. Yaani kama vile kikundi cha Yesu na wanafunzi wake kwenye taifa la Wayahudi walipomfukuza Yesu hekaluni, mwisho wa siku wao ndo wakaambiwa kwamba ni waasi. Sasa mpango walioenda kuunda ni upi? Yesu walitafuta kesi ya kumshtaki, haikuwepo kwenye masuala mengine. Waliona kwamba hapa atatushinda. Unajua waliunda kitu gani? Walisema kwamba Yesu anatafuta kupindua serikali ya Warumi. Yaani hiyo ndio ilikuwa kosa ambalo waliliunda ili Yesu akasulubiwe, kwamba anatafuta kupindua serikali ya Kirumi. Sasa serikali nyingi zikiambiwa hivyo, maana yake si wanaona masuala ya kiutawala. Hawa watu wa Mungu watakaong'ang'ania kuishi maelekezo ya Mungu wataenda kuitwa kama ni magaidi, wanataka kupindua serikali. Haya yote yameandikwa, lakini wengi vitabu vya Mama White hatusomi. Yapo hapa kwenye hiki pambano huko, nimekisoma sana, nimeelezea sana hayo. Kwa hiyo wote watakaogoma wanaenda kuambiwa ni wapingaji, wanaitwa rigid, wenye misimamo mikali wanaitwa extremist, wamepitiliza. Ndio wataambiwa kwamba nyie mna misimamo mikali, mmepitiliza. Sasa hao ni watu wa Mungu, mambo yanaenda kujirudia. Mhubiri 1:9 anasema kabisa kwamba yaliyokuwako yatakuwako, hakuna jipya chini ya nini? Ya jua. Asikilize.
It says it is going to regulate livestock production and livestock input and production in this country.
Ehe, wana regulate, wanapunguza. Ehe.
Number one, it will ensure any person is not allowed to process or to produce animal feed without certification
Ehe. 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 Umeona, hakuna mtu ataruhusiwa kufuga hawa wanyama au kutoa products zile za wanyama kama nyama sio na nini mpaka kwanza awe na certificate. Kwa nini wanaweka hicho kitu? Wameisha kicontrol tayari. Sasa sikiliza, tutaenda kuona mgogoro uliotokea Kenya.
from them. And it has a fine of 500,000 shillings.
Umeona? Itakuwa na faini ya nusu, karibu nusu milioni. Nakumbuka hii nusu milioni ya Kenya, nimekwambia kwa Tanzania ni bei kubwa. Sikiliza sasa inavyokuja.
You cannot produce your own food and even sell to your neighbor.
Ehe. Umeona?
Number two,
Hauwezi hata ukamuuzia nani? Jirani. Sikiliza.
it stipulates it will give regulations to all inputs. Inputs, I'm talking of food, I'm talking of medication, everything. We will have a guideline. And if you use anything other than the input, you feed them what they don't want you to feed them,
Dawa na kila kitu. Ehe. Unaenda kuwalisha, underline this point, unaenda kuwalisha kitu gani? Kile ambacho wao wanataka uwalishe. Yaani hautaenda hata kuwalisha, kwa sababu hawa wanyama wanavyoenda kutengenezwa na kuambiwa watakuwa wanakula vitu vya ajabu sana, sio majani haya ya kawaida kama unavyokula. Yaani kama sasa hivi wana control mpaka hii mimea ya asili, maana yake hawataki tule mimea ya asili. Wewe unakula mchicha wako wa asili, wao hawataki, wanaleta mchicha wao. Kwa hiyo watakuwa wanafanya hivyo. Sasa hata ng'ombe hawatakula haya majani ya kawaida, maana yake watakuwa wanalishwa mavitu ya ajabu. Wewe angalia ng'ombe wa kisasa huwa wanalishwa nini? Si wanawapelekeaga sijui madude gani wanawalishia hivyo mle kwenye banda. Sasa maana yake nini? Wataleta mavitu ya kuwa wanalishwa wale ng'ombe. Maana yake watakuwa namna hivyo. Ukikataa maana yake unapigwa faini. Wapendwa, nawaambia tena, yani dunia tuliyopo sio unaishi unavyotaka. Si wengi wanafikiri kwamba unapoenda kupiga kula ni wewe unaenda kumchagua mtu. Ndio maana mimi watu wanaambia unapoteza tu muda. Yaani wewe pale unaenda kukamilisha ratiba. Lakini viongozi wote wanachaguliwa na wao. Wanamaliza kila kitu. Ambao anajua anapinga hizi sera, weka pembeni huyo. Hatufai, hatutaenda naye. Sasa Ndio wanamtasema wengine wanaona tu wanapiga kama tukamchagua tunayempenda, sio unayempenda, wanaweka wanayemtaka. Wewe unaenda tu unaambiwa tu, lakini haiko hivyo. Sikiliza sasa. Ngoja sauti hapa.
Jail term. Number three, it proposes introduction of new institutions to govern this activity.
Ehe.
There's what we call Livestock Marketing Board. There's what we call Livestock and Livestock Product Organization. There's another one called Veterinary Vaccine Organization. All to control this affair.
Veterinary mnajua nyinyi. Ehe.
Kimani Ichung'wah tabled it.
In addition to that, because you will need licenses to do all these activities, it is proposing to create institutes where people need to go learn and have certificates.
Ehe. Umeona? Tataka na kibali. Ehe.
We'll have the Livestock Institute, we'll have the Beef Production Institute, we'll have the Dairy Production Institute, we'll have the Beekeeping Institute, and we'll have the Vaccine Institutes.
Ehe, nyama na nyuki hadi yote hayo umeweka na vaccine hizo.
So all those are resources, but all those are pillars to ensure this thing is implemented.
Ehe, sikiliza.
So tell me, how many people will be able to do livestock farming?
Umeona, anauliza wangapi wataweza kufanya hiki kitu?
And this livestock farming, it regulates cows, goats, sheep, bees, chicken, pigs, even camels.
Kuku mpaka kuku.
To whose interest is it? 3 weeks ago, they had brought in another policy to say that all freehold properties neighboring towns should now start paying levies.
Umeona? Ehe, wameleta sera wanasemaje?
How do you define a town?
Ehe.
A town? A town is defined as an area with a population of about more than 2,000 people.
Sasa hapo umeona, huu ni mji, town wanaita. Ni sehemu ambayo inaweza ikawa na watu zaidi ya ngapi? Ya 2000. Wakifikia zaidi ya 2000. Angalia hata leo vijiji vingi si vina watu zaidi ya hawa. Maanake sio kijiji tena, kile ni mji. Ndio maana sasa hivi kuna sera, kila kijiji kinapelekwa shule, kila kitu, umeme, yani hata kama kijiji kiwe mlimani wapi, watapitisha nguzo wanapojua wafikishe umeme. Lengo nini? Hivi vitu vyote vinakuwa under control. Ukiona tu umeme umefika kule, ujue kila kitu kipo under control yao. Na hamna si system tunajua sasa hivi ya kila kitu, yani lazima itumie umeme. Maana yake umeme lazima ufike kule, mnara umeme. Ulengo waweze kucontrol kila kitu. Maana yake watacontrol makazi. Tutaenda kuangalia kuna kitu wamekiita affordable housing, ndio kimeanza Kenya. Maana yake wanaenda kunyang'anywa ardhi yao. Hiki kitu atakizungumza kidogo hapa, ila nitakizungumzia baadaye.
Do you know in Kenya, any town is considered, any market is same as a town because it has 2,000 people and above. So it means basically the entire country, there will be no longer what you call freehold titles.
Ehe.
You'll be forced to pay what?
Levies.
Levies.
Ehe.
So how many people will be able to pay?
Ehe.
It means in the long run, a majority of Kenyans will lose their land.
Umeona?
They proposed again
Anasema hapo kuna watu wataenda kupoteza ardhi zao. Maana yake serikali hapa inaenda kugovern kila kitu. Hakuna mtu atakayemiliki kitu. Na hili niliwahi kuwaonyesha nyuma watu ambao walikuwa wanasikiliza masomo, utawala wa upapa ulisema tunaenda kuwa kama Yusufu alipokuwa Misri. Maana yake tuna control kila kitu, alafu watu ndio wanakuja kuomba kwenye utawala. Kumbuka Misri walivyofanya. Naomba tusikilizane hapa vizuri ili tumalize.
to transfer powers from the National Land Commission to the minister. So the minister will decide every 10 years, the minister will decide the levies you're supposed to pay on your property. So it is gearing towards the agenda of land takeover and food and crop food production takeover.
Ehe. Umeona ardhi inachukuliwa, food, chakula wanakicontrol.
But it's like the government does not understand where they're being led to.
Umeona?
And these policies are not policies implemented here.
Umeona?
These are policies given to us by these organizations, globalist organizations.
Policies, sera zimetolewa nje.
These are policies pushed
Shanza kurekodi. Inatoa mambo.
being led to. And these policies are not policies implemented here.
Umeona? Sera hizi zinatoka nje.
These are policies given to us by these organizations, globalist organizations.
Umeona? Wanaleta organizations wanaanzisha.
These are policies pushed towards this country by these organizations to their main advantage.
Ehe.
And the main advantage is total takeover of food production and land.
Ehe.
So once they take over your land and they're the ones selling you food, they're saying before 2030, an individual should not eat more than 16 kilos of meat.
Na ardhi zinachukuliwa na wanakuuzia wewe. Ehe. Umeona?
Wamekadiria mpaka kufikia 2030. Huu mwaka wapendwa ni wa muhimu sana. Kufikia hapo wao wameshamaliza na kuimplement kila kitu na ajenda zao. Na ndio maana sasa hivi marais wanapelekwa shuta shuta ili hizi ajenda wazikamilishe. Kwa hiyo wanakimbizana. Ndio maana hata ajenda zile za kutumia mkaa niliwaeleza, nilitoa masomo hayo hata kabla hayajaanza kuimplementiwa. Wakaanza taratibu taratibu. Sasa hivi leo unaambiwa kutumia mkaa ni haramu. Yaani hizi ndio ajenda zao. Wamefikia mwaka, wamepanga kufikia 2030 kusiwepo tena na hayo magari sijui ya kutoa moshi huo mchafu. Ndio maana sasa hivi wana implement umeme, magari ya umeme, magari ya gesi watumie. Na ndio maana unaona kuna train hizo za umeme na kila kitu. Sasa wamepanga hivi vitu, wanakwambia tunaitengeneza dunia, tunaifanya iwe mahali pa kupendeza, ili hali wanasema tusiharibu asili. Wao wanaharibu asili kwa sababu GMO yote ni inafuta asili, yaani inafuta asili ya uumbaji wa Mungu, ina uharibu haribu. Sasa ndio hicho kinachokuja mbele ya safari.
Before 2030, an individual should not eat more than 90 kilos of dairy product in a year.
Ehe.
They are saying before 2030, motor vehicles should be reduced in the sense that only 200 cars must be shared with about 1,000 people.
Umeona? Motor vehicle vipunguzwe. Ehe.
So it's a big agenda.
Hivi hicho kitu umekiona? Eti magari tu 200 yatumiwe kwa watu 1000, umeona? Yasiwepo magari mengi zaidi. Sasa hiki kitu kwa nini wanakifanya hivi? Maana yake magari yote yatakuwa yanamilikiwa na serikali. Yaani maana yake mtu binafsi kuja akamiliki kitu itakuwa ni ngumu. Ndio maana kuna somo niliwahi kulitoa, walisema sentence moja wanasema you can own nothing but you will be happy. Yaani hutamiliki chochote lakini utakuwa na furaha. Ni furaha gani hiyo? Yaani maana yake tunapofanywa kama Misri, Misri ndio ilikuwa na control kila kitu. Maana yake watu walibidi kwenda Misri kutafuta nini? Chakula. Ndio maana mnakumbuka siku ile niliwaambia hata habari ya nini? Ya Mungu anatoa watu wake hata kwenye familia. Siku ile niliongea, lakini ili hatulizingatii. Ila kuna siku tutakuja tukumbuke, ila tumechelewa. Yusufu alikuwa kwenye familia ya nani? Ya Yakobo, ya Israeli ambaye aliitwa baadaye. Tunaona kwamba watoto walikataa unabii wa Yusufu, wakasema huyo ni mwota ndoto, msumbufu tu huyo, anatuletea mambo ya ajabu. Huenda mkashawishika kusema hayo maneno kwamba haya maneno tunazusha tuna nini, lakini nataka niwaambie yatakapoenda kutokea tutakuja kukumbuka, ila tumechelewa sana. Yusufu alipopelekwa Misri walipoteza miaka zaidi ya 20 na kitu, hawana unabii wote nyumbani kwa Yakobo, hawajui hata njaa iliyokuwa inakuja miaka 7. Unajua hapa wanachoenda ukicreate nini? Ni issue ya njaa. Wakicreate njaa, maana yake watu wote mtadipendi kwenye government, kwenye serikali, maana ndio itakuwa imestore kila kitu. Sasa wakishaunda hiki kitu, maana yake wanatengeneza njaa, njaa ambayo itasababisha watu waanze kuwa wahitaji. Sasa itakuwa kama vile wapi? Misri. Misri kulikuwa na issue ya njaa inakuja. Mungu aliifunua kwa nani? Kwa Yusufu. Lakini swali, Yakobo baba yake alikuwa analijua hilo? Ndugu zake walikuwa analijua hilo? Lakini aliyekuwa anajua nani? Yusufu. Aya, swali, je, miaka ya njaa ilipokuja hawakuwa wahitaji? Walikuwa wahitaji, tena walienda Misri kuomba chakula. Maana yake nini? Walipuuza unabii. Na ndio maana nataka niwaambie kwamba hata leo tunapompuuza Ellen G. White, Ellen G. White sasa hivi wamewatoa hadi watu kuja kumcounterfeit, yani kumpinga. Wametuma hadi watu sasa hivi wanapita hadi makanisani wanahubiri, tusifuate masuala ya Ellen G. White, hana msingi wote. Lakini kuna kitu ambacho ameonyeshwa kwamba kuna mambo yanakuja mbele haya sasa ambayo tunaelezea haya yote yamefunuliwa humu. Lakini kuna watu watapinga na watu wasisome vitabu vyake. Lakini watu waoni mambo yaliyopita. Yaani kwa mfano kwenye ile 2001 zile tower, zile minara zilizoanguka za US, Marekani, kubomoshwa kwa ile minara, Ellen yote aliyatabiri. Ukisoma kwenye kitabu cha Testimony for the Church, shuhuda kwa kanisa, gombo la 9. Ile ile, yani unajua mimi huwa nikipasoma pale nashangaa, ni gombo la 9 ukurasa wa 11. Na unajua ile ilitokea mwaka gani? Ilitokea Septemba 11. Ilikuwa ni mwezi wa 9 tarehe 11. Yakatokea hayo hayo kama ile ni aliyoandika kwenye gombo la 9 ukurasa wa 11. Lakini bado watu wameziba macho wasione.
Unabii unavyotimia mbele ya macho yao. Wapendwa, haya yanaenda kuwa magumu sana tusipojiandaa.
And it's heading towards the 2030 agenda. But Kenyans are still sleeping, Oga.
Umeona?
Most of these politicians who are implementing and passing these bills do not even read those bills.
Wakenya wamelala, anasema. Ehe. Umeona?
So it is time
Anasema wanasiasa wanapitisha hizo bili. Hizo nini? Wanaita nini kwa Kiswahili? Ehe, miswada. Umeona? Wanapitisha hata bila kuisoma, anasema. Si ndio yale kwamba unashangaa mtu amepitisha mswada wa nchi kuchukuliwa miaka 100. Si ndio mikataba aliyokuta hata Magufuli. Mpaka akaanza kushangaa, yaani mtu alisaini sijui haoni. Wakati mtu ndio hayo sasa yanaenda kusainiwa mamikataba ya ardhi kununuliwa yote. Watanzania hapa kumbuka, hamna mtu mwenye ardhi. Yote iko chini ya serikali. Kwanza ina deni, ukipigiwa wewe una deni yani mpaka ambalo ukitajua si unalilipa lini, yani mpaka unakufa hujalimaliza. Sasa ndio utashangaa kwamba hivyo vitu vikija, maana yake kila kitu kitabaki kwa nani? Kwa serikali. Na papa sasa mwaka wa 2025 unaokuja kuna kitu amekiita Jubilee. Nimeshaeleza hiyo Jubilee ameileta, na hii Jubilee mojawapo itakuwa ni kusamehe madeni. Kumbuka kwenye Jubilee ya Biblia ilikuwa inaambatana na nini? Na kusamehewa madeni. Papa sasa hivi anasema nchi zote maskini zisamehewe madeni. Sasa kusamehewa madeni kutakuwa kunaambatana na kufata sera zao, lakini watu ukiwaeleza haya hawaelewi. Na Papa ndo kiongozi ambaye dunia inamkubali. Akina Obama alisema kiongozi anayeweza kutawala dunia ni Papa. Yaani kila mtu sasa hivi anamsonda kidole nani? Papa. Jana nilikuonyesha ile somo, uliona anajiita pasta wa dunia. Maana yake tawala zote sasa hivi zinamwangalia Papa. Unabii haukosei, haukukosea na hautakosea. Haya mambo yanaenda kuwa kama yalivyo. Tumalizie ni kuonyesha sasa Kenya hapo nini kimeendelea na kinachoendelea kufanyika saa hizi. Tumalizie hapo kidogo.
bills. So it is time our politicians need to wake up. Roles of MPs are oversight, legislation, and representation.
Anawashauri wanasiasa waamke, hawataamka, wanapewa hichi tu wanatulia.
Those three. So once you take over all that land, because Kenyans are not able to afford farming, Kenyans are not able to plant or keep cattle or own land, what do you do?
Umeona?
You need to relocate them. And that is why the government is building new housing project.
Kwa sasa hivi
These politicians forget that.
housing project. Umeisikia hii housing project? Wanafanya kuna kitu kinaitwa housing project. Serikali itajenga nyumba nyingi, itazielekeza huku kwenye miji miji. Ikijenga zile nyumba nyingi, inaanza kuwaita watu walioko mashambani, kwa sababu watafeli kufanya vile vitu kutokana na nini? Na sera watakazokuwa wameweka. Kwa hiyo watu watakuja, watapewa hizi nyumba, yani zitakuwa cheap kama za bure. Alafu mwisho wa siku ukikaa huku kule kote wanakuwa wamecontrol. Maana yake unapoishi pale, aisee, unakuwa mtumwa wa ajabu. Maana yake utakuwa una depend kila kitu kutoka kwao. Maana yake sasa utakuwa unafanya kila kitu kutoka kwao. Hamna msabato yeyote ambaye ataishi maisha ya mjini kwa namna hiyo atakayetii maelekezo ya Mungu. Yaani ndio maana Ellen alipozungumzia kwamba watu wa Mungu watakutwa hadi mapangoni kule wakitafuta makazi wakiishi. Na ndio maana sasa hivi nabii anapoita wito wa kutoka mijini ni kwamba tukute tunaandaa sehemu za vijijini huko ambako tunaendelea kutengeneza tabia zetu, lakini tukijiandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye ya kwenda huko mapolini, mapangoni, wapi watu wa Mungu ndio watakuwa wanaishi huko. Na ndio imekuwa kanuni ya watu wa Mungu siku zote. Akina Yohana walihubiri kutoka nyikani huko huko, ambao leo tunawacheka, kesho tutaenda kuona ndio makazi sahihi ya watu wa Mungu. Sasa hiki kitu ndio nakijenga housing hizo, nadhani hata hapo zilikuwepo, si ndio? Hapo sijui watu ukitoka hapo Kisesa hapa. Kwa hiyo utagundua hapo, mimi nazungumzia Kisesa, wale wanaotufuatilia tuko Mwanza hapa ndo tunajifunza hili somo hapa. Kwa hiyo ukitoka sijui Kisesa wapi pale walijenga hayo ma affordable housing, maana yake watu wataenda kwenye zile nyumba wataona ni cheapest sijui nini, lakini shida inakuja mbele ya safari. Huu ni mpango umeandaliwa tokea miaka mingi, yaani hizi ajenda zimeanzishwa toka Umoja wa Mataifa ulipoanzishwa. Kumbuka Umoja wa Mataifa ulianzishwa mwaka gani? Tokea tu ilikuwa ni vita ya ngapi ya dunia? Baada ya vita vya pili, si ndio? Walianzisha ili kusije kukawepo vita ya tatu ya dunia, ndio walianzisha kile kitu kinaitwa League of Nations. Sasa ujue kwamba hii ni ajenda walikwisha kuipanga, na sasa hivi utagundua kwamba kuna masomo yaliyokwisha kupita. Wewe tuone hapa inakueje hapa. Haya. Kuna masomo yaliyokwisha kupita, nilikuonyesha namna gani Papa aliwahi kusema hivi hata vita ya Ukraine na Russia, akasema kwamba Umoja wa Mataifa umeshindwa kuizuia hii vita, mimi yeye ndo atasimama kuizuia. Kumbuka hiki kitu wamekitengeneza. Watu wanafikiri hizi vita eti zinatokea tu, zimetengenezwa na wao. Wana kanuni inayosema hivi, order out of chaos. Order out of chaos, yani unaanzisha tatizo alafu uanzishe sheria fulani. Ndo wana hicho kitu. Yani kwa mfano wanaanzisha vita ili waweze kufutilia kitu fulani. Kwa mfano Ukraine na Russia utagundua kwamba ni nchi pekee ambazo zina supply vyakula vingi duniani, si ndio? Sasa inapotokea vita, yani maana yake wana stop kusupply vile vyakula, ndo hapo wanaanza kuambia majanga ya njaa. Vyakula vilipanda kama mnakumbuka, watu wakaanza kusema ni kwa sababu ya vita ya nini? Ya Russia na Ukraine, ambacho ni kitu Magufuli alikipinga kama mtakumbuka. Akasema hicho kitu hakiwezekani, ni watu wanaweza wakalima si na nini, eti mtu ana vita kule wewe inakusababishia huku. Maana yake nini? Ametengeza mazingira wewe tegemezi kwake. Wakati wewe ukipanda malando hapo na viazi si vinakuwa na mahindi si yanakuwa unakula. Sasa njaa inatokea wapi? Lakini walipandisha watu mpaka mchicha ambao wewe unalima mwenyewe tu pale, anakuambia mchicha bei kubwa kwa sababu ya vita vya Russia na nini na Ukraine. Na sasa hivi amezidisha vita sasa hivi vya Israeli si na nini na Palestina vimeanza kupamba moto zaidi. Ndio inakuwa jicho lao. Lakini kuna ajenda nyuma ya pazia. Ndio maana nabii akasema unabii wa Danieli 11 tusipouzingatia, ambao unahusianishia masuala ya vita ya mfalme wa kaskazini na kusini. Hayo yote yanaeleza haya mambo, yanaonesha kabisa wana create hivi vitu ili waweze kuleta ajenda zao, policy zao. Na watu wanaolengwa wapendwa ni watu wa Mungu kuangamizwa. Ndio maana utaangalia kwa Wayahudi huko mpaka sasa hivi huko kwa Israeli mpaka inafikia tu watu wanachomewa Biblia, Biblia zinachomwa, na kuna mahali hata ukitaja jina la Yesu tu wanakuangamiza, yani hawataki kusikia hicho kitu. Na ndiko Papa anasema anaenda kupeleka wapi? Mji mkuu, anauhamishia sijui kutoka wapi kule? Kutoka Vatican anakwambia anapeleka huko.
Vatican. Kwenda.
Sasa hizo zote ni ajenda ambazo wamezisuka na zilianzishwa tokea muda zamani hizo, na hizi zote zinalenga watu wa Mungu. Sasa naomba nitoke hapo kwenye housing, nimeelezea kidogo. Nataka
They are also in the menu. You know, they think they're on the table. They are also in the menu. And in fact, it will be more painful for them because most of them are the ones stealing and buying huge chunks of land.
Umeona? Anawaonya tu wanasiasa kwamba hao wanasiasa wanayasaini haya, wanafikiri wao watakwepa.
All that land will go. The ultimate
Anajaribu tu kuambia kwamba hata haya yanaenda kuwahusu na ninyi. Yaani nyie mnayasaini mnaona ni raha, ila yanaenda pia kuwaumiza pia, kwa sababu ni ajenda ambazo wengi hawajui kwamba zitakuwaje. Sasa nikuonyeshe Wakenya wamelalamika nini kuhusiana na nini na hicho kitu cha ng'ombe zote karibu milioni sijui ngapi. Sikiliza mwenyewe hapo uone. Wanaenda kuzicontrol mpaka wamelaumu, wamelalamika, lakini serikali nitaonyesha inavyoenda.
Hayo yakijiri kwa mara nyingine tena katika kipindi cha takriban wiki moja, Rais William Ruto amewakemea vikali wanaopinga sera na mipango yake, akiwaita wenye maapuza na wasiojua kitu.
Ehe. Ehe.
Mpango wa serikali wa chanjo kwa mifugo nchini ulikumbana na pingamizi, ukishukiwa kuwa Kenya imefanywa kuwa uwanja wa majaribio kwa chanjo za kigeni ambazo zinaweza kubadilisha maumbile ya wanyama.
Ehe. Umeona? Umeona hicho kitu?
Rais amesema kwamba wanaopinga wamepagawa na mapepo wasijue chochote kuhusu mipango hii endelevu ambayo yeye anaipigia debe.
Umeona? Wamepagawa.
Huyo hapo mwanahabari Laban Shaban na taarifa hiyo kwa kina.
Nimekubaliana na hawa waheshimiwa.
Yaonekana kuwa wanaopinga sera za serikali ya Kenya Kwanza kutimiza ajenda walizowauzia wananchi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022
Ehe. Na hapa mkumbuke taifa la Kenya, nishowe kueleza jinsi Mungu anavyonyanyua watu kule kufanya matengenezo ya Sabato. Ataleta migogoro kama Rwanda. Rwanda ilikuwa ni nchi ambayo kimsingi watu walikuwa wanasimama na ukweli wa Sabato. Alileta vita vya wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kupigana mpaka wa Sabato wanafichwa kanisani. Hiyo sitaizungumzia saa hizi, ila anaenda kusababisha migogoro Afrika.
wameendelea kumgusa Rais William Ruto pabaya.
So anybody opposing vaccination to eliminate FMD and PPR is simply mad
Ona man
and unreasonable and possibly stupid.
stupid. Rais anasema anayepinga ni mpumbavu.
Rais alirusha kauli hii akipigia debe mpango wa serikali Kutoa chanjo ya lazima kwa ng'ombe milioni 22 na mbuzi na kondoo milioni 50 kote nchini. Lengo la serikali likiwa kuimarisha afya ya mifugo na kupanua mawanda ya soko lake kimataifa.
We are going to carry out this vaccination because it is the right thing to do,
Umeona? Lazima kabisa hapo.
because we need to take charge of disease control and open up markets for our animal product.
Umeona? Sasa hapa kitu tu cha kujiuliza, umemchagua kiongozi akamwakilishe nani? Ndio maana siku moja nikaelezea, mbunge umemchagua ili akakuwakilishe wewe. Yaani mbunge ni mwakilishi wa mwananchi bungeni, matatizo yake. Sasa hapa wananchi ndio wanakataa hiki kitu, alafu wanasiasa ndio wanasema tunaanzisha hiki kitu. Sasa swali, umeenda kumwakilisha nani? Kwa hiyo utagundua kwamba yani ni watu wanapoteza muda, wanafikiri kwamba wanaowachagua wanaenda kuwakamilishia ajenda zao, kumbe wao wana ajenda zingine. Hizi ajenda sio za wananchi, ndio maana unaona anahangaika na wananchi. Swali ilikuwa ni dogo, wananchi mnachotaka ni nini? Mimi ndio nafanya, na ndicho Magufuli alitaka kufanya. Ndio maana wakaona huyu mtu hatumtaki kabisa. Kwa sababu gani? Rais anayeingia kutekeleza vitu vya wananchi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo itabidi utekeleze kidogo vya wananchi, alafu vikubwa vya wao. Na ndio maana amefikia hatua anawaita hadi wana mapepo. Ngoja nikuwekee hiyo yake kabisa ya wenye mapepo, uone anachokifanya sasa hapo.
Mimi najua
Naongea Kiswahili hapo.
huyu wa kujaa gavana wenu amesumbuliwa sana kwa sababu ya hii kiwanda. Watu wengi walimpiga vita, viongozi wengi wakiwemo wa Taita Taveta County walimpiga vita
Unaona kama wanampinga vitu fulani.
kwa sababu wanachukia kaunti hii, wanachukia nchi yao, hawataki mambo yoyote mazuri yafanyike katika kaunti yao. Na mimi nataka niwaulize Wakenya, tafadhalini, kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu.
Umeona?
Kiwanda kama hii watu wanaipinga, affordable housing wanaipinga,
Umeona hiki kitu? Affordable housing inaenda kutoa ardhi ya Kenya kutokuwa kwa mmiliki mtu kwenda kwa serikali. Na ndio maana watu wakipinga wanajua kwamba nini kinaenda kufanyika. Lakini sasa hii inaenda ku be implemented kwa lazima, na ni agenda ya dunia yote. Ila hii inaenda kugusa hadi Wasabato. Hapa Wasabato hawajui, lakini inaenda kuwagusa pakubwa mno. Ngoja tumalizie tumalizie.
chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga,
Umeona?
kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga, kupinga hata miradi yoyote ya serikali, mambo ya universal health coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga.
Umeona? Umeona?
Sasa mimi nauliza, hii pepo chafu, nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani.
Bima hizo. Umeona? Umeona?
Jameni,
Ameingizia hapo. Tayari katabomoa watu hapo.
what is this? Surely. Yaani pepo ya kupinga kila kitu.
Umeona hicho kitu?
Sasa hii mradi ambayo iko hapa, nawauliza watu wa Taita Taveta County, iron ore tumekuwa tukitoa hapa Taita Taveta.
Umeona hiki kitu wapendwa? Hiki kitu ndicho ninachowaambia kwamba ni vitu vinaenda kukamilisha kabisa mambo kuwa magumu. Sasa hivi tunafurahia uhuru, wenzetu walimwaga damu, nataka niwakumbushe. Walimwaga damu kabisa kuupigania uhuru. Lakini uhuru ndio unaenda kuzimishwa kabisa. Nimewambia watu wanasherehekea Wasabato, wanasherehekea sijui sherehe za uhuru wa dini. Yaani wasijue kwamba ndio unaenda yaani hizi sherehe zote zinaenda kuonyesha jinsi tunavyoenda kuzimwa kwenye uhuru wa dini. Hawaoni kwamba muda umefikia. Huu ulikuwa sio muda wa kusherehekea, ni kujiandaa kupambana kwa ajili ya kwenda kusimama kwa ajili ya Kristo. Sio kupambana kwa ngumi na nini, ni kupambana kwa kuisimamia kweli. Sasa dunia sasa hivi inaenda kabisa kwenye vita. Kwa mfano, kuna video hapa nitawaonyesha, ni vita ambayo Kabla ya hiyo, angalia haya maswala yanaenda kuya implement. Kuna mpox ambao sasa hivi wewe utaenda kijijini wanakuambia unaenda kusumbuliwa na nyani, wewe ndio utatuletea nini? Utatuletea hiyo nini? Mpox. Umeona hicho kitu? Hebu angalia sasa hivi vitu wanaenda kuvifanya. Hadi Kenya wanataka. Kenya hii ni ya kuangalia sana.
Naam, karibu tena mtazamaji. Wizara ya Afya imetangaza kuanza kuwachanja Wakenya dhidi ya Mpox kuanzia mwezi Disemba. Kulingana na wizara hiyo, chanjo hiyo ya Mpox itaanza kuwasili nchini hivi karibuni kabla ya zoezi hilo kuanza mwezi ujao.
Umeona?
Taasisi ya kudhibiti magonjwa ya CDC tayari imeanza kutoa chanjo kwa nchi tatu za Afrika, miongoni mwao ni DRC, Rwanda na Nigeria.
Umeona?
Probably by the end of the year, then we should have received some doses which we can start deploying to the most at-risk populations within the country.
We are vaccinated. We have three countries start vaccinating: DRC, Rwanda, and Nigeria recently.
Aha.
It is important to note that we are not out of the woods. We must still remain very, very vigilant so that Mpox is not going to be here with us in the long.
Vigilant. Vigilant wapendwa, vigilant.
Naam, karibu tena.
Kwenye Biblia wanaokesha ni watu wa neno la Mungu, wanakesha. Walinzi wa kuta za walikuwa na kesha. Lakini sasa hivi unaambiwa tuna be vigilant kwa hivi vitu ambavyo vinaenda kuanzishwa. Na hivi vitu vikiingia mwilini, kumbuka kwenye masomo ya afya tulijifunza chochote kinachoingia mwilini kinakuaga na effect kwenye akili. Maana yake lazima tulinde sana kitu ambacho unakiingiza wapi mwilini, kwa sababu hata kama hutalelengeta au kufanya nini, ila kina effect kwenye nini? Kwenye akili. Ndio maana kuna mwanasayansi mmoja aliyekuja akagundua kwamba hata yani chochote kile unachokila, kwa mfano, kinaanza kupita mpaka kwenye DNA, unaweza ukabadilishwa DNA. Na hapo walianzaga kujifunza baada ya mtu mmoja alikuwa nadhani kama sijakosea ni Abraham Lincoln, ambaye aliwahi kupinga sera za majasusi Marekani, wakamfutilia mbali. Yaani mpaka unaambiwa walienda kupima gene, yani DNA, wakasema huyu mtu yani ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo mpaka walienda kufutilia mbali ukoo wake, unaambiwa yani hawakutaka hata jini yoyote ya mtu huyu ije kutokea maishani. Kwa hiyo utagundua kwamba yani wanakataa, wakiona mtu ana msimamo wanamchunguza mpaka kujiuliza kwamba ukoo wake huenda kutakuwa na mtu wa namna hiyo, wakateketeze. Ndio majasusi wanachokifanya hicho kitu. Kwa hiyo sasa hapo wanakwambia uwe vigilant. Wanaenda kuviingiza hivyo vitu, vikiingia huko vinaenda kuharibu nini? Akili. Watu wanaenda kutengenezwa wakatili sana. Wanacheza na nini? Na kitu unachokula. Kumbuka unachokula ndicho kinaenda kufanya uwe hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vitatengenezwa watu wawe na hasira, watu wawe wanafanya nini? Yaani mwisho wa siku yeye hata kukuangamiza wala sio shida. Watu ndio wanafanywa hivyo vitu. Sasa haya mambo yanakuja, nimalizie tu hapa. Kwa mfano nilielezea siku moja kuhusiana na vita ya tatu ya dunia. Alisema Trump, lakini sasa wengine wakawa wananukuu na comment wanasema, ah, wewe unatabiri kuna vita ya tatu. Ah ah. Hamna mtu. Wale watazamaji wa mtandaoni ndio na bezi sana na hao, kwa sababu wengi wana comment tu makava bila kuangalia kitu gani kipo ndani. Trump mwenyewe ndio amesema, na haya aliyosema wapendwa, yani kama Biblia inavyozungumzia. Tutaenda kumsikiliza hapa. Trump mwenyewe anasema kabisa kwamba, hebu msikilize. Ndiye ndio amesema. Kwa hiyo sisi hatutabiri vita ya tatu itakuwepo au haipo, ila yeye ametamka maneno fulani ambayo wewe sikiliza tu uone kwamba nini kinaenda kuja. Trump huyu, na nimemwelezea sana kabla hata hajaingia.
November 2024. That's when the rules of the game changed in the Russia-Ukraine war, leading US President-elect Donald Trump to say this.
We have never been closer to World War III than we are today. A global conflict between nuclear armed powers would mean death and destruction on a scale.
Umeona hii sentence? Umesikia hii sentence? Ngoja nirudishe hapo.
Changed in the Russia-Ukraine
Yaani amesema hivi, tunaenda kuiangalia kwamba, ngoja tuione hapo ili nisije nikaongeza kitu kingine.
war, leading US President-elect Donald Trump to say this.
We have never been closer to World War III than we are today. A global conflict.
Yaani anasema hivi, naomba hiyo sentensi wapendwa tuiangalie kwa umakini sana na tuitafakari, kwa sababu ni sentensi makini sana ambayo inahitaji utulivu wa kuitafakari.
Game changed in the Russia-Ukraine war, leading US President-elect Donald Trump to say this.
Ngoja tusikie hapa. Ngoja tuione hapa.
We have never
We have never been closer to World War III than we are today. Umeona hiyo sentence? Anasema kwamba hatujawahi kuwa karibu kabisa na vita ya tatu ya dunia kama ilivyo leo. Yaani maana yake nini? Hali inavyoonyesha anakwambia kutakuwa na vita ya tatu ya dunia. Huyu ni rais ambaye kimsingi ni wa Marekani, ndiye ambaye kimsingi akisema hii sentence Russia tayari wanajua, maana Russia hawako kimsingi pamoja naye. Sasa utagundua haya, kuna NATO ambao utagundua kwamba kuna vita vinaendelea pale. Kumbuka Ukraine na Russia zinasimamia mataifa mengi. Yaani kwa mfano Russia ina washirika wake, Ukraine ina washirika wake. Yaani kwa mfano Marekani ina support Ukraine, Russia na yenyewe ina mataifa mengine ambayo yanaisupport. Yaani si kama vile Tanzania tunavyojua kwamba Russia labda huwa wanaenda kufanyiwa vitu gani si na nini, wanajeshi wanaenda huko, au labda wakati mwingine wanahusiana na Marekani na nini. Sasa nchi zitakazoingizwa kwenye vita ni zile nchi ambazo zinasapotiana nao, wanasapoti, wanaunda group nao wanaunda group. Kwa hiyo kutakuwa na shida. Sasa ukisikia viongozi wanafanya hivi, ujue kabisa hapa kuna shida ziko mbele ya safari. Ni malaika tu wanne walio pembe nne za dunia, kimsingi wanao control dunia nzima, wametuliza tu, ila kuna vuguvugu la vita hujawahi kuona. Wapendwa, narudia tena, yaani kuna vuguvugu la vita, malaika tu wameshikilia. Wameshikilia kwa nini? Watu wa Mungu wayaone haya, wajiandae, tuweze kujiandaa. Na ndio maana sasa hivi hatuna muda wa kupoteza, hatuna muda wa kucheza katika dhambi. Tuna muda tu wa kujiandaa, kwa sababu haya yanakuja, lakini kabla hayajaachiliwa Mungu anatafuta watu wake aweze kuandaa. Na ndio maana wapendwa, hata mimi binafsi ninazidi kuwasihi wapendwa, muda umeisha. Yaani kama ulikuwa unacheza na dhambi, muda wa kucheza na dhambi wapendwa, mimi naweza nikakwambia tu kwamba is over, umeisha. Hata kama ulikuwa unacheza na dhambi gani, ila jua muda wa kucheza na dhambi umeisha. Sasa hivi tuko kwenye pambano kuu la kutisha. Tuko kwenye pambano kuu la kutisha wapendwa. Lazima achana kweli na vitu vingine, anza kumtafuta Mungu kwanza. Anza kuweka mambo yako vizuri, kwa sababu huu wakati wapendwa unaenda kuja kana kwamba hukuwahi kuelezwa. Ukisoma Pambano Kuu 594 anaeleza haya mambo tumekwisha kuyaona kwamba matukio yanayokuja mbele yetu yameelezwa kwa wazi sana. Unabii unaohusiana na matukio ya kufungwa kwa mlango wa rehema umeelezwa kwa wazi sana, lakini anasema wengi utawakuta huu wakati kana kwamba hawakuwahi kuambiwa. Na wapendwa, nawaambia haya mambo yanayoenda kuja yatatukuta wengi kama tusipoyazingatia, kana kwamba hatukuwahi kuambiwa. Donald Trump huyu kabisa, rais wa Marekani, ambao ndio tunaona unatimiza unabii wa Biblia, anakuambia kabisa we have never been closer to the world war 3 than we are today. Alafu anasemeje hapo sentensi inayofuata? Na kitu hapo anakisema, ngoja tukisikilize hapo.
to World War III than we are today. A global conflict between nuclear armed powers would mean death and destruction on a scale
Between nuclear armed. Umeona, anasema a global conflict. Umeona hicho kitu? Nuclear armed powers would mean death and destruction on a scale unmatched in human history. Umeona? Anasema kabisa global conflict, mgogoro wa kiulimwengu ambao utahusisha hizi vita vya nyuklia au makombora ya nyuklia au mataifa yote yanayomiliki makombora ya nyuklia. Anasema itamaanisha death and destruction, kifo na uharibifu ambao haujawahi kulinganishwa kwenye historia ya ulimwengu. Hebu sikia hizo sentensi. Na kweli wapendwa, ukianza kuangalia mabomu ya nyuklia walionayo Urusi, walionayo Marekani, wapendwa, yakiachiliwa hapa dunia yote inafuka moshi. Kwa sababu kuna mabomu, hata bomu moja tu linapiga nchi nzima, yaani nchi zetu kama hizi ndogo ndogo, nchi nzima. Sasa unategemea nini?
Maana yake utagundua kuna shida. Na Trump anasema, hebu angalia, anataja hadi Armageddon, msikilize.
Unmatched in human history. It would be nuclear Armageddon.
Umeona? Kuna spika wake wa bunge kuna spika mmoja wa bunge alikuwa anaitwa Mike Johnson, nimuelezea jana. Na anajiita Moses wa leo. Ukisikia anajiita Moses maana yake nini? Wasomi wa Biblia lazima ujue Musa alipewa nini? Sheria. Na huyu ni spika wa bunge. Maana yake akijiita kama Moses, maana yake anaenda kuintroduce nini? Sheria ambazo zitakuja ziwe kandamizi. Sasa haya lazima ujue haya. Nilimuelezea Donald Trump anajiita kama Don. Gazeti la Katoliki lilimuita kama Doni na Mungu. Yaani maana yake huyu ni kama Yesu. Na kwenye video baadhi ambazo nilizionyesha tayari alikuwa anajiita nani? Anajiita Yesu. Nilizieleza nadhani kwenye ninapomalizia hapo. Tupo dakika ngapi? Bado? Haya. Ninapoenda kumalizia leo nimekuonyesha tu hivyo vitu ambavyo vinakuonyesha kwamba tumefikia pabaya wapendwa kuliko tunavyodhani. Niliwahi kuelezea hili somo ambalo nilikuonyesha namna gani Trump kulikuwa na masomo mawili nadhani ambayo nilikuwa nimekwisha kuyaelezea hapo kuhusiana na Trump. Na hii video nilitoa hata kabla Trump hajawa rais. Niliandika tu, je, Trump ndiye rais atakayepitisha Jumapili? Kuna vitu ambavyo hiki kitu cha Make America Great Again, hii inaitwa MAGA. MAGA maana yake ni Make America Great Again. Yaani maana yake Trump anaenda kuifanya Marekani kuwa nini? Kuwa kubwa tena. Kuwa kubwa tena. Hii sentensi niliwaambia kwamba imetoka kwenye nini? Imetoka kwenye Babeli. Babeli, mfalme wa Babeli Nebukadreza alisema, je, huu mji mkubwa sio mimi niliyoujenga? Kumbuka na Babeli ni type kabisa ya utawala wa Marekani, kwa sababu Babeli iliunda sanamu ya mnyama, si ndio? Na Marekani ndio inaenda kuunda sanamu ya mnyama kuwalazimisha watu wote wasali Jumapili. Maana yake mambo yaliyofanyika Babeli ndio yanaenda kufanyika sasa hivi. Babeli alicontrol vitu vitatu Nebukadreza. Cha kwanza elimu, cha pili afya, cha tatu mziki. Na ndicho sasa hivi watu ambacho shetani anaenda kuwateka watu wa Mungu. Cha kwanza elimu, cha pili afya, cha tatu mziki. Mziki tayari ushaharibu. Watoto wengi wanapenda miziki, wanasikiza mamiziki ambayo yanaenda kuharibu akili, kuwapozesha fahamu wasijue wapi tunaelekea. Utagundua kwamba sasa watoto sasa hivi akili zao zinaharibiwa na mziki. Chakula kikiongezewa ndio basi kabisa, maana ndio kinaenda kuharibu akili. Maana yake kinachofuata nini? Ni alama ya mnyama tu, kwamba utake kusujudu hapa tunakufanya hivi. Ukiangalia matokeo unaogopa, unaenda kusujudu. Walimuita Yesu mpaka wakawa wanamuita Yesu. Sikiliza hapa.
Kufanya utawala wa Babeli unakuwa mkubwa.
Ngoja uone hapa.
Sasa ngoja tuangalie hapa. Trump anasema kwamba sera yake ni kuifanya Amerika kuwa kubwa. Naomba sasa twende kwenye video hii ambayo hii video inaenda kumwonyesha Trump alichokitamka tokea nyuma.
Sikilize hiyo moja. Moja tumefunga.
Sikiliza, nitakupitisha kwenye haya matukio ili uweze kuona. Video hii hapo, isikilize.
But as I look back at my life's journey and events, I now recognize that it's been the hand of God leading me to where I am today.
Eti mkono wa Mungu umemuongoza alipo. Sikiliza. Wakati wanawekwa na watu.
Thank you.
Unaona anapoangalia, wewe muone tu vizuri.
And I would like to think that God saved me for a purpose, and that's to make our country greater than ever before.
Umeona Mungu amemuokoa kwa lengo. Unakumbuka risasi, alikuwa kama amepigwa risasi, kumbe ulikuwa wote mchezo.
In our movement, we love Christians, we welcome believers, and we embrace followers of Jesus.
Anawaita wafuasi wa Kristo, lakini majasusi ndio wanajiita wafuasi wa Kristo. Angalia wataita Jesus hapo. Sikiliza vizuri hapo. Wanamuita Jesus. Umeona? Umeona hicho kitu hicho? Umeona?
Thank you very much.
Thank you very much.
Thank
Wapendwa, haya tusipoyaangalia kesho mtakuja mkumbuke. Uwe tu ujumbe wa mwisho wa rehema katika, nimetoa tu introduction hiyo, pataga nafasi nyingine Tutajifunzaga mengi, lakini ninapenda tu kuwaambia kwamba ndugu zanguni, tumefikia mwisho kuliko tunavyodhani. Mungu atupe dalili gani tuweze kuziona kwamba tumefika wapi? Marekani inaenda kuunganishwa kuwa kitu kimoja na serikali. Kumbuka, dini na serikali vikiungana ni persecution kwa watu wa Mungu, mateso kwa watu wa Mungu. Dunia hii imefikia hapo ambapo dini na serikali inakuwa kitu kimoja. Historia inaonyesha dini na serikali vilipoungana ni mateso kwa watu wa Mungu. Ndio maana historia ya taifa la Marekani lilipojitenga, maana yake lilimaanisha kwamba dini na serikali visiungane. Ndio maana alikuwa nani? Mnyama mwenye pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Alikataa kabisa mwanzo dini na serikali kuwa kitu hiki. Ukisikia pembe mbili mfano wa mwana kondoo, maana yake ilikuwa ni serikali ya nini? Ilikuwa ya Republican pamoja na Protestantism. Yaani maana yake ilikuwa ya jamhuri na ya Kiprotestanti. Ilipinga masuala ya dini kuingiliana na serikali. Lakini leo tunaona Marekani imepinga kile ambacho ni sera yake, ambacho ilitetea uhuru wa dini, ilitetea nchi nyingi zikapata uhuru. Lakini leo Marekani ndio inaenda kumaliza kabisa huo uhuru. Lakini haya yote Mungu hajatuacha. Amos 3:7 anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya nini? Jambo lolote, neno lolote, pasipo kuwajulisha kwanza mitume wake manabii siri yake. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu uliyeko hapa na wale ambao mnatufuatilia katika mitandao ya kijamii, muda umekwisha. Ni muda wa kujiandaa, ni muda wa kusahihisha tabia zetu, ni muda wa kuishi sawasawa na maelekezo ya Mungu. Hatuna muda wa kupoteza wapendwa. Huu ndio ujumbe wangu kwako kwamba tengeneza maisha yako, tengeneza tabia yako, sio muda wa kucheza na dhambi hata kidogo. Dunia inaenda kuharibika, dunia imekwisha kuharibika. Na Isaya 24:5, Isaya 24 kuanzia 4 mpaka 6 anatuambia kabisa dunia inawayawaya kama machela. Dunia imeharibika na inaenda kuangamia kabisa. Kwa nini? Kwa sababu watu wameziasi sheria, wamelibadili agano, wamevunja maelekezo ya Mungu. Nini kinachotakiwa? Tuishi maelekezo ya Mungu na Mungu atatusaidia. Basi wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa chaneli hii ya The Signal for Flight TV, tunapenda kuwaalika mnapopata jumbe hizi, basi endeleeni kushare, na wale ambao mmekuwa mkiendelea kushare kwa watu mbalimbali, na wale ambao mmeendelea kusapoti kazi ya Mungu, tunazidi kuombea Mungu azidi kuwa pamoja nanyi, na tuendelee kujiandaa kwa ajili ya kile kinachojia ulimwengu hivi karibuni, kama kitu ambacho kitashangaza wengi. Lakini kwa wale ambao Mungu amewaelekeza tokea kusoma hivi vitabu, hawatakuwa gizani mambo haya yakitokea, wataendelea kumlilia Mungu. Hivyo tuwe sote katika wakati huo ili tuweze kumtegemea Mungu atuvushe katika wakati huo. Basi pende kuishia hapo na kusema kwamba Bwana awabariki. Basi nipende kualika kama tuna nafasi, na wale ambao watakuwa na nafasi wanaotufuatilia, basi tuweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii ya pekee na ya thamani katika maisha yetu ambayo umeweza kutupatia wana na binti zako. Tumeweza kukutana hapa na kuisikia sauti yako, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya matukio ambayo umetuonyesha, matukio ambayo yanazidi kutuamsha na kutuonyesha kwamba tumefika karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu kuliko ilivyokuwa nyuma. Hivyo tunakusihi Baba yetu, tusaidie kila mmoja wetu ambaye amepata kusikia masomo haya na kuona kwa macho yake kwamba pale tulipo na tunapoelekea ni kubaya zaidi. Hivyo tunahitaji kusalimisha maisha yetu kwako, maana hatuwezi tukashinda kabisa kwa nguvu zetu wenyewe, kwa sababu adui amejipanga kikamilifu, tawala za dunia zimejipanga kikamilifu, na kila mtu ambaye amehusika katika mipango hiyo amejipanga kikamilifu, isipokuwa tu watu wako bado hatujajipanga kikamilifu. Hatujajipanga kwa kuishi neno lako. Hatuhitaji kuwa na silaha za kivita, wala hatuhitaji kupigana kimwili. Hapana, vita vyetu ni juu, sio juu ya damu na nyama,
Lakini ni juu ya hizi mamlaka ambazo zinapingana na neno lako, mamlaka hizi katika ulimwengu wa roho, mamlaka hizi ambazo kupitia madanganyo yake zinatenda kazi kwa nguvu ya ajabu. Ndiyo vita yetu ambayo tunapigana kwa maombi na kuishi maelekezo yako, kusimamia kweli zako, naam, hata kama iwe ni kifo, tukasimamie kweli zako. Hivyo tunakuomba Baba yetu, tusaidie ujasiri, peke yetu hatutaweza. Tupatie ujasiri wa pekee ili tukaweze kusimama nasi katika zamu yetu, tukasimame nasi kwa ajili ya kusimamia kweli zako mpaka dakika ya mwisho. Baba yetu, tunakusihi msikilizaji na mtazamaji ambao wamekuwa wakifuatilia masomo haya, endelea kuwa pamoja nao, endelea kuwalinda na kuwaongoza kwa namna ya pekee, ili tukaweze kujiandaa na hata sisi wenyewe Baba yetu, isije tukauhubiri wengine na sisi tukawa mwisho watu wa kupotea. Hivyo tunakusihi tusaidie kwa namna ya pekee, ili na sisi tukaweze kusimamia kile ambacho tumekihubiri, ili sote kwa pamoja tufurahi siku Yesu anapokuja mara ya pili, tukawe miongoni mwa watakaomlaki. Baba yetu, tunajikabidhi mikononi mwako. Asante kwa nafasi hii, turehemu pale ambapo huenda yamkini tumepuuzia haya mambo na kushindwa kujiandaa. Turehemu Baba yetu, tupatie nafasi hii kidogo tena kwa ajili ya kusahihisha maisha yetu kabla hatujachelewa. Neema yako yatosha. Tunatambua huduma ambayo inaendelea katika patakatifu pa patakatifu mbinguni, ambapo Kristo Yesu mwanao mpendwa mzaliwa pekee anafanya huduma ya upatanisho kwa ajili yetu. Tunaomba maombi haya tunayawakilisha kwako, tunaomba yakapate kibali machoni pako, sio kama sisi tutakavyo Baba yetu, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amen.
Amen.